Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana sana kwenye kikao hiki na kwa semina ambayo imepita. Naomba tuketi ili niweze kuongea machache.
Katika safari yangu tatembea nawe,
Safari yangu tatembea, niongoze safari mbele, unichukue mlango mwa mbingu niingie na wewe pamoja na wewe
niongoze safari leo nichukue mlangoni mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa na wewe.
pamoja na wewe mlango na wewe. Haleluya! Mpigie Yesu makofi, maana yuko hapa ili kutuhudumia. Nataka kusoma mistari miwili ya Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16 na 17, Biblia imeandikwa hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya, watu wa Mungu. Sisi wote tulioko hapa ni matokeo ya kazi ya Mungu. Hata mama yangu alipobeba mimba yangu hakujua kama amebeba mhubiri, maana alipewa zawadi tu. Hata mama yako wewe kuzaliwa kwake ilikuwa ni zawadi tu, lakini wewe si matokeo ya familia yako, si matokeo ya ukoo wako, si matokeo ya babu zako, ni matokeo ya Mungu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi. Wanaonielewa sema amen. Na Mungu akatuumba kiajabu. Mimi sijui Mungu alikuwa anataka nini baba askofu. Kila mtu amempa sura yake. Hey. Mwingine uso kama umechongoka kwenda juu, mwingine kaumbwa kama wa mviringo mviringo. Unajiuliza Mungu alikuwa anapata wapi hizi spare? Hii mifano alikuwa anaipata wapi? Tumeumbwa. Mwingine na meno makubwa utafikiri anacheka, kumbe wala hacheki. Mwingine utafikiri hana meno, ngoja kung'ate ndo utajua ana meno. Kumbe Mungu anapotuumba alitaka tunapoonana tuwe tunashangana. Mimi nikikuona wewe na kushangaa, wewe ukiniona mimi unanishangaa. Halafu wote wawili tunalitukuza jina la Bwana aliye hai, tunalitukuza jina la Bwana aliye hai. Wanaonielewa wapige makofi kwa Yesu naye mhubiri leo. Watumishi wa Mungu, sikia. Mungu alipotuumba akatupa hizi sura nzuri, hakutaka tujiishie tunavyotaka. Mseme amina, mseme amina wapendwa. Nilikuwa naweka hela nimepewa, na imeandikwa usitamani mali ya jirani yako. Kuna mahali wanasema wala chochote alicho nacho na zile hela zimo. Mungu alipotuumba wapendwa, hakutuumba tuje duniani kulia, hakutuumba tuje kuteseka, hatukuletwa kuishi maisha ya laana.
Aina ya maisha tuliyochagua, mifumo ya maisha tuliyochagua ndio imeleta laana kwenye maisha, ndio imeleta mabaya kwenye maisha. Mungu alipomaliza kuumba akamwambia Adamu, baba, utakaa kwenye bustani iliyokuwa nzuri yenye matunda. Mpaka nawaza, kwani ile bustani ilikuwa Kyela? Je, watu mmempa nini Mungu? Mnaenjoy maisha chini ya miti namna hii. Sisi huko Iringa tunahamasishwa, pandeni miti, pandeni miti, pandeni miti. Yaani ninyi mmekaa kwenye hali ya hewa nzuri. Mbarikiwe watu wa Kyela na wapenda, mbarikiwe na Yesu aliye hai. Nilichokuja kuwakumbusha leo, wakati mnavuta hii hali ya hewa ambayo imetengenezwa na miti aliyoiumba Mungu, msisahau kumwabudu yeye, msisahau kumuinua yeye, msisahau kumtumikia yeye. Hivi kuna watu wananielewa jioni ya leo? Wako wapi wanaonielewa sasa? Wako wapi wanaonielewa? Kuna miiko pamoja na urembo ulio nao dada. Ukitembea unaitwa, miruzi inapigwa dada. Na walikuwa wazuri, walikuwa wazuri. Wakati umefika unawaona walivyo. Na mimi nakukumbusha, pamoja na sura nzuri ulionayo, pamoja na umbo zuri ulilonalo, usisahau Mungu anakutafuta, ana haja na moyo wako. Hiyo sauti uliyopewa hukupewa ya kwenda baa. Hicho kiuno ulichopewa sio cha kunyang'anya waume za watu, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana. Wanaonielewa wako wapi jioni ya leo? Wanaonielewa wako wapi? Mungu akasema, kuna matunda nimewapa, kuleni. Kuna mipaka mama, ndio maana hatuendi disco. Sije ukaona disco hatuonekani ukafikiri hatuna viuno vya kuzungusha disco. Hapa ni Yesu ametuzuia, mtu wa Mungu. Sije ukaona baa hatuonekani ukajua hatuna hela za bia. Si swala la hela za bia, ni Yesu ametuzuia. Tumeamua kumuishia yeye hapa duniani, tumeamua maisha yetu yawe mali yake. Wanaonielewa ndio wapige makofi peke yao, maana ni neema kunielewa. Jamani, sema amen. Kitu gani walifanya? Yale Mungu aliyokataa ndiyo waliotenda, yale aliyozuia ndiyo waliotenda. Alisema ukifanya utakufa. Tunakufa hatufi mpaka leo, mpaka leo. Leo tuna machungu, ndugu yetu kaondoka na hakuna aliyezoea kufiwa. Hata si wachungaji, saa nyingine ukitokea msiba tunawaambia wafiwa, nyamaza, msilie. Tunakuwaga wakakamavu wenzetu wakifiwa. Hiyo siku nilifiwa mama yangu, sikuelewa mtama kilinipiga nini. Na mimi ni mkakamavu, ni mtu wa mguu pande mguu sawa, nilijikuta niko chini. Ukiona kama msiba kama mwenzio una maneno, kazi ya Bwana haina makosa. Ngoja ondoke mama yako ndo utaelewa ina makosa au haina. Ninachokukumbusha mwanadamu, maisha yetu ni ya mpito tu, maisha yetu ni ya kitambo tu. Wale waliotenda dhambi, ni lini mliwahi kushiba dhambi? Wauza bangi mko wapi? Mmeshiba dhambi? Waulize wenye mitala kama wametosheka. Alikuwa na mama mnene mfupi, akasema ngoja nijaribu mrefu, mnene, mrefu. Mimi nakwambia nyama ya mbuzi ni nyama ya mbuzi.
Uende ukanunue Marekani, uende ukanunue Ulaya, nyama ya mbuzi ni nyama ya mbuzi. Hali bado mbaya. Ngoja ni jaribu. Mnene, mweupe, mrefu. Nisikilize, kuna watu wananiambia nimeoa mtoto wa balozi, naoa mtoto wa waziri. Yaani kaole kwa Mheshimiwa Samia, kaole kwa mstaafu. Inategemea tabia ya huyo binti ikoje. Swala sio amezaliwa nyumba gani. Unaweza ukaoa mwanamke amekaa kama nakula ndimu, lakini ana tabia njema inayovutia maisha yako, utakuwa salama. Unaweza kuwa na mwanamke.